Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, ungekuwa ni wewe ungefuata ushauri upi au vibana, ushauri ambao kila mtu anautoa? Lulu Diva ni miongoni mwa wadada ambao always wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava na kwenye giza sasa hivi yuko na hit sana na tamthilia ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania, tamthilia ya Jua Kali. Of course, beautiful thing ni kwamba Lulu Diva yeye alisema alishaachana na mahusiano yake ya kitambo, so anahisi sasa hivi sio muda mwafaka kuingia kwenye mahusiano au vibana. So Lulu Diva bwana alipata nafasi ya kufanya interviews pale Wasafi. Of course Divana amekuwa miongoni mwa wadada ambao always wako so sexy kwenye mahusiano au vibana, lakini jambo ambalo liko mjini sasa hivi ni jambo la Harmonize na Kajala. Hawa watu walikuwa kwenye mahusiano mara ya kwanza kabisa kama nakumbuka, of course ilitokea mpaka kesi Paula kutoka na Rayvanny mpaka mahakamani, vitu kama hivyo. Of course vilisababisha mpaka watu wote wawili waonekane kama wako moja mbili tatu hivi bana, lakini baadaye ikatokea mfarakano. Ilisemekana kama Harmonize yeye alikuwa anatoka na Kajala pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula, iliyopelekea mpaka watu wawili wakatengana. Lakini baadaye misamaha ilikuwa mingi sana kwa Harmonize. Yeye alitumia muda mwingi kuomba msamaha kwa Kajala ili mradi amsamehe, yale mambo mengine yaendelee. Sasa kama nakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alinunua mpaka range zaidi ya moja ambayo alimpelekea Kajala special kwa ajili ya kuomba msamaha, wakarudiana gym, wakaenda utiti kama ni kapo bora sana kwa Tanzania na ni kapo ambayo inaweza ikawa ni kapo ya mwaka. Hakuonekana kama kufurahishwa na kile ambacho kilitokea mwanadada Paula au vipi, lakini baadaye ikaonekana kama naye karudi kuwa upande wa Harmonize, wakati Harmonize aliingia mpaka dukani kwa Paula kuuza siku moja ambayo Paula hakuwepo. So ilionekana kama ni familia yenye upendo mpaka Kajala kukabidhiwa kuwa yeye ndo boss wa Konde Gang, I mean kama manager wa Konde Gang. So kuanzia Harmonize mpaka wasanii wengine wote ambao wako kwenye Rebel Record ya Konde Gang. Sasa mwaka unaishia, hawa wakatengana bwana, kila mtu akawa ameshika hatamu na njia ya kwake. Sasa Lulu Diva karudi na ushauri bwana kwamba Harmonize na Kajala ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, so yeye anaomba waendelee kupendana kama walikuwa wanapendana mwanzoni, ikiwapendeza warudiane tena. Anakwambia mimi sina cha kuwashauri, wote ni watu wazima, so wale tena inawezekana wamenipita na washauri, of course wao ndio warudiane, wao ndio wakunishauri mimi, ila na wapenda kama wangeweza wanaweza kurudiana. Ulikuwa ni ushauri wa Lulu Diva, so wote utachukua ushauri wa Lulu Diva au utakausha kama watu wengine walivyokausha. Endelea kuenjoy. Mimi ni Tanzania, of course.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.